Huku kuna mambo ambayo wanakuwa wanaelekeza. Hii mishumaa kama mnavyoona hapa. Yaani ikitokea kwamba labda kuna mahali umekosea, sasa unataka kuomba kuhurumiwa au unaomba rehema, urehemiwe, wakurehemu, uombe msamaha, hizi ndo zana hizi zinatumika. Hizi ndo zana hizi. Na hizi zana zinavyotumika, huu mshumaa mwekundu hii mishumaa nyekundu inatumika wakati umefunga. Unatakiwa kufunga siku 3 bila kula chakula kinachopikwa kwa moto. Unakula matunda tu, ndizi, nanasi, maembe, vitu gani, parachichi, ndio vitu unatakiwa kula. Hautakiwi kula chakula kilichochemshwa kwenye jiko, na unafunga siku 3. Kwa hiyo utajifungia mahali, hautoki. Hautoki kwenda sehemu yoyote. Na unapofanya hii, inatakiwa utafute sehemu ambayo haina kelele. Hakuna miungurumo miungurumo, magari, kelele kelele, hairuhusiwi. Itakuwa unakuwa kwenye mazingira ambayo kama umepanga sasa kwenye mji wa mtu na mwenye nyumba hataki, hiyo huwa ni shughuli nyingine. Lazima utafute chumba cha kupa. Wewe unaenda guest, unatafuta guest ambayo unaona hii kwa sehemu ambayo ime utulivu utulivu. Alafu pia lazima umwambie mwenye nyumba ama msimamizi wa guest kwamba bana, mimi na ibada yangu hapa nataka nifanye, lakini kama kutakuwa labda na masharti kwamba nisiwashe udi au ubani au vitu gani, hebu uniambie. Kwa hiyo yule atakuelekeza, na walio wengi kwenye ulimwengu wako wanajua. Wanajua. Yaani wapo wanajua, wala hawashangai. Unakwenda unamweleza, hilo tu, ila haina shida. Unakaa siku ngapi? Siku 3. Ai. Kwa sababu ya usumbufu huo bwana, kama nyumba ilikuwa inapangishwa shilingi 10,000, labda utalipa shilingi 15,000 ama 20,000. Kwa hiyo siku 3 lipa 60,000. Lipa. Fanya mambo yako, ukimaliza uondoke. Mishumaa nyeusi hii inatumika kama vile umecheleweshea majibu. Ukicheleweshewa majibu, unataka kujua kwamba kwa nini sasa niko gizani, unawasha hii hapa. Yaani ukiwa kwenye sitofahamu kwamba sasa nimeomba kitu fulani, mbona hakitekelezwi? Nimefanya jambo fulani, mbona sipati majibu yake? Mbona siku zimepita? Unawasha mishumaa meusi hii hapa. Hii mishumaa unayoiona inawashwa, wewe usione tu mshumaa unawaka. Mishumaa ina mambo yake mengi. Ukienda kwa mfano ndo mara yako ya kwanza unakwenda pale, unaweza ukatoka mbio za hatari. Unaweza ukakimbia ni pale. Yule kiti mkuu anapokuwa sasa anafungua ibada sasa, wewe anataka akueleze, kwa mfano si una kazi zingine lazima ukutane naye mara kwa mara. Kiti akikaa kwenye kiti namna hii, amekaa kaishafanya mambo yake, kavaa vilemba, kafanya nini na kanzu zake, amemaliza. Akikaa pale anaanza kama anaanza na hivyo hivyo, anapuliza puliza nani poda hizo, sijui perfume, anapuliza sijui nini nini nini, anamaliza. Akimaliza, yapo maneno ambayo yeye huwa anayasema, anasema sema maneno fulani, huwezi kuelewa sijui ni lugha gani, hata sio rahisi kuijua. Anaongea maneno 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 maneno, ghafla kinatokea kishindo kikubwa cha ajabu. Yaani paa ya nyumba kama hii hapa, unaweza kusikia mpaka inacheza pale. Yaani unasikia ni shida. Yaani kama wewe ndo kwanza unafika pale utakimbia, unaweza ukakimbia mpaka uwe na mtu, kaa baki baki baki. Lazima usikimbie, usiogope. Yaani ni unasikia paa zinacheza kama zinataka kung'oka. Bati zinatikisika humo ndani kama ni bakuli sijui nini umeweka kwenye kabati, unasikia zinacheza. Alafu unasikia hapo. Kishapumua, anauliza, aha, umekuja mjukuu wangu. Yaani wewe hujamwambia chochote, akujui, afanye kila kitu, anaanza kukusimulia vitu.
Ambavyo yani hata kama umezaliwa sijui huko wapi, sijui Mbeya, sijui Iringa, wapi huko vijijini, utaambiwa kila kitu. Kila kitu. Hata vile ambavyo labda ulikuwa mdogo umewahi kusimuliwa na mamako, utaelezwa. Utaambia bwana wewe hivi na hivi na hivi. Utasimuliwa matatizo yako, kama ni matatizo unayo, unahisi una matatizo, atasimulia. Na matatizo lazima yapatikane kwa sababu ndio ulimwengu ulivyo. Lazima asimulie matatizo yako, tena na kutisha na kuambia vitu vingi kabisa vya kukuogopesha. Anaweza kuambia ni kesho tu ulikuwa unafariki. Yaani kama usingekuja leo, na maana kesho usingeimaliza. Na kama unafanya biashara, na maana wiki hii ulikuwa unafilisika kabisa. Yaani biashara yako ilikuwa inaenda kuungua moto kama ni duka. Wanaweza kukuambia vitu ambavyo wakati mwingine tuseme tu kwa sababu ilikuwa na ulimwengu huo huko, sijui utasemaje kwamba unaviamini sijui, lakini wanakuonyesha kitu kweli kabisa, yaani kabisa kabisa kinatokea. Yaani unaweza kuwa umelala hivi ukaambiwa kesho huko siendi, ukienda unaibiwa, na ukilazimisha kwenda unaibiwa kweli. Wanaweza kukuambia bwana, si. Kwa mfano mimi binafsi nilikuwa na duka la nguo. Nilikuwa na duka la nguo, mama yangu, kuna mamangu mmoja nimemwona hapo anapita. Anaona jina. Igombe. Nilikuwa na duka kubwa la nguo pale. Pale akaja mtu. Yule mtu kumbe ana nia kutaka kuniibia. Yeye akawa anakuja tu mle dukani anaulizia nguo bei gani kiasi fulani. Nilikuwa naweza kupata nguvu kiasi kwamba yaani nikinyanyua mkono wangu mmoja nahisi kama nina kilo 300 za uzito. Na nilikuwa naweza kumpata yule anayemuonea mwenzake nikampiga vibaya mno. Hata kama wangekuwa kijiji, hata wangekaa kijiji, watasambaa.
Ya yupo
Wewe ukichukua si chupa, si chuma, si kitu gani, si unajisumbua. No, no, si wewe kila unachojua wewe beba.
piga,
Piga. Yaani tena ukinipiga mimi, unapoendelea kunipiga kesho wewe uamke. Yaani umechoka, hoi, unaumwa, hoi.
lakini wewe
Mimi nadunda tu, hata sina habari. Yaani niko vizuri.
mbona pigwa mpaka nondo?
Pigwa nondo, pigwa mbao, vitu gani? Sioni shida. Sioni tabu. Yaani unaweza mkapiga, mimi nikikukamata. Utajua. Kwa hiyo nilikuwa na maisha haya. Kifika wakati unaweza ukamshika mtu namna hii, ukimrusha hivi anakwenda anaanguka vibaya vibaya. Kwa watumishi wa Mungu, kwa ulimwengu una maajabu yake, una nguvu za shetani za kutosha. Usione watu wengi, kuna watu sema mliobarikiwa namna hii hamwezi kuna sehemu hamwezi kuingia. Lakini ukitaka kujua ya mambo kama yapo, uwe mtu wa kuingia kwenye kumbi za starehe, kwenye mabaa, kwenye klabu, si nini kule ndio utakuta hayo. Kuna mtu anaweza kukamata chupa unayoiona chupa ile, anaanza kuitafuna. Yaani hapo amepata hasira sasa. Yaani kakasirika, haoni cha kufanya. Anakamata chupa anaanza kuipata mwenyewe kama anakula muhogo namna hii. Anakula chupa anaitafuna mpaka inakwisha. Na nyinyi mnaona kabisa anakula anameza. Chupa tu ile ya bia ile mtu anaitafuna, tafuna tafuna namna hii.
Roho chafu mwana.
Yaani mnaona kabisa anatafuna, anameza vipande, anameza. So huyu mtu kesho ataamka. Lakini utamuona kesho yupo anaendelea na mambo yake, wala haumwi, hana jeraha lolote, wala huwezi kujua kama hata kudhania kama yeye ndio alikuwa anafanya vile vitu vya ndani.